Kwa majina naitwa Florida Frenki, tuko hapa Kisarawe, kituo cha watoto yatima kinaitwa Kisarawe Orphanage House. Ni kituo ambacho kinapatikana wilayani Kisarawe. Tuna jumla ya watoto 26 kwa sasa hivi. Kitu ambacho tumejifunza ni kutengeneza pads, tunasema tunaitwa reusable. Yaani unaweza ukatumia mara kwa mara kwa kufua, ni tofauti na pads zingine ambazo tunanunua madukani. Hii kitu tumefundishwa na mama mlezi wa hapa kituo chetu cha watoto, ambako ametufundisha mambo ya ujasiriamali kama kutengeneza batiki inavyoonekana hapo na hizi pads za kufua. Kwa hiyo ni namna ambavyo tutaonyesha pads zetu zipo za katika aina mbili, kama hii tunavyoona hapa ni ambayo unatoa na kupachika. Hii ni aina mojawapo. Alafu kuna aina ya pili ambako hii tunaita ni ya moja kwa moja kama hivi inavyoonekana hapo. Vifaa vyetu tunavyotumia nje ya hivyo, pia ukitaka kufanya ni rahisi sana kutumia kwa sababu hata kufunga kwake kama tunavyoona hapa, unavyofunga ni ngumu sana kwa mtu ambaye haelewi akahisi kama hii ni pads. Umeona kama inavyokuwa sasa kama kipochi tu, lakini kumbe ukifanya matumizi yako unaweza kufungua. Pia tunawatengeneza vipochi ambako kwa mwanafunzi ana uwezo akaweka hata pisi mbili humu. Hivi anakuwa na vipochi viwili ambako ataweka kimoja, anakuwa anaweka ile peji ambayo ni safi, na kingine ataweka peji ambayo atakuwa amefanya kuibadilisha anapokuwa ameshaitumia. Namna ya kuandaa hizi pads zetu, lazima kwanza uwe na mashine ya kushonea, aidha inakuwa ya umeme ama ya kawaida. Utakuwa na mkasi, utakuwa na zile shape zako vile ambavyo unataka pedi yako iwe. Na materials yako lazima utakuwa na taulo ambako hii itakaa juu, utakuwa na shuka, utategemea mwenyewe uniqueness yako vile ambavyo utataka. Sisi tunapendaga maua maua, sababu hata kuwavutia mabinti wanapenda sana color za maua maua. Kwa hiyo utatafuta lile shuka, utakata shape. Kwa mfano sisi shape zetu ni hizi kama hapa inavyoonekana. Kwa utakata hivi, then utakuta shape nyingine ya kuweka katikati ambako ni lazima uwe na taulo, utakata. Utatumia either marker pen ama pen ya kawaida, ambako ndipo utakuja sasa kuunganisha. Lazima kuwe ni chini na juu. Kwa aidha juu utaweka plain, kitambaa cha plain kitakaa chini, alafu hiki sasa kinakuja kitakaa juu yake. Alafu hii tawa itakuja inakaa hapa katikati, ndipo unakuwa unaunganisha, utaishape hapa unaonekana kama haijanyooka tofauti na hivi. Unajua ukishashona lazima utakuja unafanya finishing, ndio inakuja itakaa kwa muundo huu. Baada ya hapo utakuja kuweka vifungo. Kwa kuna pia kupachika hivi vifungo ambavyo kama hivi mnavyoviona hapa. Hivi vifungo ndio vinapachikwa ili akishavaa kwenye ile underpant yake anakuwa anafunga kwa inakuwa hivi. Kama nilivyosema mwanzo kwamba pads zetu ziko za aina mbili, kuna hii ya kupachika, hii kwa pisi 5 kama tunavyoona kwenye package hapa, pamoja na hizi kibeg chake ni shilingi 4,000. Na hii ya aina ya pili ambayo ni moja kwa moja ni shilingi 6,000 kwa pisi 5. Tunapatikana Kisarawe, mahali ukifika tu Kisarawe, Kisarawe Orphanage House unatupata. Karibuni sana. Na kwa kutupata sisi kwa namba za simu za kutafuta kwa 0714 20 80 66 ama 0754 86 82 97. Pongezi kwa mama ambaye ndiye mama mlezi, ambaye huyu ndio mama ambaye anatutunza mahali hapa, ndio mama kiongozi wa mahali hapa, na huyu ndiye aliyetupa hii idea ya pads. Na hawa wote mnaowaona hapa ni watoto ambao tuko nao mahali hapa. Karibuni sana. Pia tunapatikana Instagram Kisarawe Orphanage House, kwenye page yetu utaona batiks, utaona na products mbalimbali ambako tunazozifanya.